Mimi sitakimufanye makosa, tunaelewana? Mimi nilisupport huyu mtu wa kitendawili 2007, nikakuta mtu ni mtu empty, hana mpango, kazi yake tu ni TV mtialala, ria, uganga, nini. Achani na hiyo story, my friend, please, nawaomba watu wa Ol Kalou, tumekubaliana na huyo mtu ya kitendawili alitoroka debate, na nilikuwa nimempangia kama huyo mtu angekuja, ai, ai, ai. Nilikuwa nimempangia mbaya sana. Huyo mtu kama angekuja hiyo president angetoka hapo akienda hospitali. Nilikuwa nimempangia mbaya sana, kwa sababu unajua ametusumbua miaka nyingi, ama ni kweli? Si nilikuwa nataka nimuulize kwanza, wewe mtu ya kitendawili, wacha kutudanganya ati utapigana na ufisadi. Wale wafisadi wakubwa wanakujanga hapa Hill, watu wameiba pesa everywhere, wanaenda hapa Hill kwa ofisi yake, wanapelekwa kwa laundry, yeye anachukua pesa. Wale wameiba pesa ya wananchi ati wanakuwa wasafi. Wameiba pesa ya KEMSA bilioni 17, bwana Kitendawili na marafiki zake, washirika wake na watu wa familia yake. Alafu wakatuambia ati watapeleka wale waliiba pesa ya KEMSA ati kotini in 21 days. Sasa ni miaka 3, hakuna mtu amepelekwa kotini hata mmoja, kwa sababu walikuwa watu yao, familia zao na warafiki zao. Mi nataka niwaulize watu wa Nyandarua, mtu ambaye anaweza kuiba pesa ya wagonjwa pale kwa COVID anaweza kupigana na ufisadi Kenya hii? Si ni uongo? Ni uongo ama si uongo? Wakati Kitendawili alisikia ati mimi niko na maswali ya KEMSA, aliingia kwa kichaka, hajarudi tena, akakimbia kukimbia. Nyinyi mnanielewa Ol Kalou? Neguo tunakubali.